Hii ni Sauti ya Mtunzi.
Sasa Lipumba mimi tunafahamiana sana. Baada ya uchaguzi wa mwaka 99 walifanya mkutano wa Mbagala Zakhem.
95?
99 walifanya mkutano wa Mbagala Zakhem. Askari wakawaambia wamempitisha muda sijui, wakaanza kuwapiga, walimpiga.
Ile alovunjwa mkono.
Walimpiga akavunjwa mkono. Sasa mimi nilikuwa ni mkurugenzi wakati ule. Sasa jamaa mmoja akanipigia simu akaniambia rafiki yako kavunjwa mkono. Akavunjwa mkono ndio. Mimi nikaenda Central Police. Nikamwona Ibrahim, watoto walikuwa wanakatazwa. Mimi kwa sababu nilikuwa state attorney grade 1. Hawa maskari wengi nawafahamu. Wengine mafundisha, wakanipa heshima na mimi ni wakili, wakaniruhusu nikaenda kumwona Ibrahim. Sasa kesi yake ile wakawa wanamkatalia dhamana. Sasa baadaye mimi nikaja na hoja ya kikatiba. Mahakama akamwachia. Na CUF wakati ule ilikuwa chama hiki kikubwa sana. Na nawaambia watu siku zote, kwa maoni yangu mimi, chama ambacho kina nguvu sana cha upinzani hapa nchini CUF. Kwa maoni yangu.
Ndio.
Wanachama wake walikuwa hawaogopi. Sasa siku ile mimi nilikuwa nimekwenda na gari yangu hii ambayo ilikuwa written off. Imetengenezwa. Ina namba tu za kibalozi. Nimeweka mbele pale. Lipumba alivyoachiwa Mahakamani Kisutu.
Mahakamani hapo.
Lipumba alivyoachiwa kamanda, watu wengi sana. Mimi nafikiri kwa mpaka NSSF.
Oh.
Wamejaa. Wengine wamekuta mpaka huku nani Red Cross. CUF ilikuwa ni chama. Fikiria watu walikuwa wanaweza kwenda Tanga na fuso 100. Wameshikana hivi.
Ilikuwa hatari sana.
Oh, chama.
Chama hicho.
Chama Imetoka pale mbwa wako karibuni 20.
Hatari sana. Na mafarasi.
Farasi. Tosi yule kamanda wa FFU akanifuata kama Safari, sikiliza. Naomba umchukue client wako. Kama mimi sijui hata kwenda wapi. Ha? Sijui wakati mimi bado kijana na miaka bado 46, 47 hivi. Mdogo, nimetimuliwa kazini nikiwa mdogo sana. Watu wangu wako primary school.
Oh.
Unaona? Akaniambia kama Ibrahim sasa mke wake ndo Josephine alikuwa anakaa anafanya kazi UNESCO hapo jirani. Kama mke wake si yuko jirani hapo, si umwambie mumpigie simu aje kumchukua. Mimi naenda zangu ofisini. Unasikia?
Ndio.
Sasa Lipumba kama hashtag TV nani, nikamwambia sio tabu. Alikuwepo mbunge wetu Magoba wakati ule alikuwa wa Kigamboni. Alikuwa na kijana rafiki yangu mmoja tu Maisa Maisa, alikuwa captain wa jeshi zamani. Lipumba ile gari ni left hand, Lipumba akakaa kulia, Maisa Maisa akakaa nyuma yangu na Magoba akakaa huko. Sasa nataka kuendesha ile gari, watu wakawa wanaisukuma.
Nguvu ya wananchi.
Wanaisukuma. Mimi nikaacha wala siku ndani. Nikaacha free tu, anaisukuma. Kufika ofisini siku ya pili yake nakuta interdiction, barua. Nimesimamishwa kazi. Jieleze kwa nini nimeabuse gari yenye diplomatic numbers. Ndio mashtaka yenyewe.
Kwamba
Kwa nini nimetumia vibaya gari yenye namba za kibalozi? Hii gari langu. Na in fact lishtakiwa kwenye governing council, wakapeleka barua kuwauliza kule. Kuna kijana mmoja tu Salula alikuwa Attorney General's Chambers, baadaye alikuwa mkurugenzi, alikuwa katibu mkuu. Akawajibu akaambia hii sio kosa. Hii sio kosa kidiplomasia hii. Hii kosa gari yake safari. Wakaona ndio ile hadithi ya mwanakondoo na mbwa mwitu. Wakanibadilishia. Nilifanya interview wakati mmoja na jamaa mmoja tu Linbo. Katika gazeti moja lao la Denmark au Norway. Kuhusiana na conflicts hapa nchini. Tena ilikuwa mimi, Mohamed Maundi na Riziki Shahari. Baadaye wakaniambia uko nini wafanya interview, wakabadilisha charge. Walipoona ile charge haina mashiko, wakabadilisha charge.
Kama alikuwa wanatafutwa.
Kwa nini unafanya interview na jamaa bila mamlaka? Fikiria wewe academic unafuata chief academic officer anataka kuzungumza na wanahabari tangu lini? Wakili wangu alikuwa Professor Shivji. Namshukuru sana mwanafunzi wangu. Alikuwa anaenda ofisini kwake anaandika majibu. Kila wakibadilisha mashtaka anaandika. Baadaye walipotuuliwa kazini wakasema maana governing council walikuwa hawana sababu. Siwataki kuwataja watu wengine, mtaona aibu nikiwataja majina yao. Utafedheka sana. Na anaacha wengine, kuna siku Na wahifadhi walioshabikia mimi nitimuliwe kazini.
Unawahifadhi.
Nitakuambia majina yao Gabuso, naenda kuambia wengine ndugu zako, wazara mwenzako walikuwepo.
Allahu Akbar.
Umeona bwana?